Wakati huo mtazamaji, Rais William Ruto leo aliongoza hafla ya muhimu ya kidiplomasia katika Ikulu ya Nairobi ambapo alipokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi sita wapya. Hafla hiyo inaashiria mwanzo wa ushirikiano mpya wa kidiplomasia na kuimarika kwa mahusiano ya kimataifa kati ya Kenya na mataifa hayo sita. Mabalozi waliowasilisha hati zao ni Dr. Adarsh Swaika wa India, Dr. Vincenzo Del Monaco wa Italia, Veronica Garcia wa Costa Rica, Paul Evans Aidoo wa Ghana, Gia Macharadze wa Georgia na Lily Stella Yema Ndong wa Gabon. Baada ya kuwasilisha rasmi hati zao, mabalozi hao sasa wataanza kutekeleza majukumu yao humu nchini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mahusiano kwa maslahi ya pande husika.
Tunajifunza kutoka kwa kila mmoja. Tunatumia nguvu zetu kwa pamoja na kusaidiana kwenye udhaifu wetu, na tunafanya kazi kukamilisha malengo ya pamoja ndani ya mfumo unazingatia matokeo.
I intend to collaborate and work together with relevant Kenyan departments and agencies, among other stakeholders, to bring together the business communities of the two countries to promote tourism and to also take advantage of AfCFTA to promote trade and investment.
Gabon commends your recognized leadership in advancing the reform of African Union, particularly your efforts to enhance the institutional effectiveness and financial autonomy of our continental organization. These priorities fully align with Gabon's vision for a stronger, more result-oriented African Union.
I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you, Your Excellency, to pursue the interests of your country within Kenya's territory. Do accept your letters of credence and authorize you, Your Excellency, to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship between our two countries and promoting to the widest possible the mutual aspirations of the people of our two nations.